Moja kati ya couple ambayo imekuja kuleta usumbufu kweli kweli katika headlines huko kwenye mitandao ya kijamii ni hii couple ya Diva pamoja na Sheikh Abdulrazak ambaye ni mume wake halali kabisa wa ndoa. Sasa unaambiwa bwana, baada ya timbwili timbwili sekeseke za hapa na pale kutokea katika hii ndoa na Diva kujaribu kufiksi vitu na kushindwa, basi ameamua kuja front line yeye mwenyewe na kuamua kuomba msamaha ama kutia huruma kwa huyu shehe wake baada ya kutemwa. Unaambiwa bwana shehe, sasa hivi mambo yashakuwa mengi, amerudi kwa mke wake wa kwanza. As I told you yesterday, ni kwamba hizi ni za chini ya carpet kabisa, mlionazo ni wachache sana na wengi hawajui haya ambayo yanaendelea. So baada ya mambo kuwa mengi na Diva kwenda kulazwa, pressure ilikuwa juu baada ya kupigwa tukio na Sheikh Abdulrazak, basi unaambiwa bwana akaanza kutafuta namna ambayo angeweza kuweka sawa haya mambo, akatafuta watu wakubwa kuongea na Sheikh Abdulrazak, lakini unaambiwa Sheikh Abdulrazak aligoma. Yani kila mtu ambaye anamtafuta Diva ili kuweza kufanya suluhu, Sheikh Abdulrazak alikuwa anakataa, na ndio maana mpaka muda ule Diva yuko hospitali mpaka anarudi nyumbani kwao, Sheikh Abdulrazak hakwenda kabisa kumuona mkewe, na akiwa ndo mke wake wa ndoa hakuweza kutokea pale. Diva akawa analalamika na kusema kwamba wakati Sheikh Abdulrazak akiwa anaumwa, yeye ndo alikuwa yuko mbele mbele kweli kwenda hospitali kumuuguza mumewe, amelipia bills, lakini at the end of the day Sheikh Abdulrazak haonekani hospitali yeye akiwa anaumwa. So Diva aliweza kujirekodi baadhi ya vipande vya video akiwa anazungumza namna ambavyo anaumizwa na haya matendo ambayo amekuwa akiendelea kutendewa na Sheikh Abdulrazak, lakini Sheikh hajali wala nini. Na nikukumbushe tu kwamba zile video ambazo Diva ameweza kujirekodi ilikuwa sio kwa sababu amepata hiyo miscarriage ya ujauzito wake, lakini unaambiwa kwamba ile ilikuwa ni kwa sababu Sheikh amemwacha na yeye bado anampenda, so akapata moyo kustuka kidogo, kwa hiyo pressure ikawa juu, ikabidi awahishwe pale TMJ Hospital, na akaenda kusema kwamba yeye amepata hiyo miscarriage na ndio maana yuko pale, lakini ukweli ni kwamba sio miscarriage bali ni pressure ilikuwa juu baada ya shehe wake huyo kumfanyia mauzauza ambayo aliyafanya. So Diva, zile video ambazo aliweza kuzirekodi unaambiwa kwamba hazikuishia pale ambapo nyinyi mliziona huko Instagram. Unaambiwa kumbe aliendelea kuzungumza na kutoa siri ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye moyo wake, na alizungumza sana jamani, aliongea kweli kweli, alitoa ya moyoni, na mimi nikaona sio kesi, kwa nini sikutafutie video ambayo aliweza kuzungumza? Mimi nitakuletea audio yake sasa ili uweze kusikia mambo ambayo Diva alikuwa anayazungumza katika ile video ambapo yeye alicrop, alituma tu nusu, lakini aliweza kurekodi video nzima, na naamini huenda alimtumia mume wake ambaye ndio mganga. Sasa hebu tujaribu kumsikiza basi mwanadada, tuone ni kitu gani ambacho alikizungumza. Of course video ilikuwa ni ndefu.
I know, but don't do that, please.
Tulipopata ajali I was there for him. Hakukuwa hata na mtu alikuja kumsaidia.
He's your husband. Don't do that. He's still your husband. Mistake kwenye ndoa zinatokea.
Nachoma masindano hapo, mkono nauma.
Yeah, I know, but don't do that.
Hii dunia sidhani kama kuna mtu atakuja kuwa na roho kama ya Diamond.
Okay, so huyo ni Diva. Mmemsikiza vizuri. Hiki ndio kipande ambacho alikicrop, hakukiweka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa akimlaumu mume wake kwa kutokea pale kwa sababu yeye wakati yuko hospitali huyo Sheikh Abdulrazak, Diva alikuwa pale kwa ajili yake, lakini mwisho wa siku hajaonekana kabisa TMJ kuja kumuona Diva wakati yeye ndio chanzo cha Diva kuweza kulazwa pale. So Diva imemuuma sana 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 na imeonyesha ni kwa namna gani umauti wa ndoa ya Diva umeshaifikia. Sasa baada ya kutafuta watu kwenda kuzungumza na Sheikh Abdulrazak na kugonga mwamba, Diva akaja frontline yeye mwenyewe na kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumposti mume wake, kisha akaandika: nitaishi katika misingi yako na kufuata sheria za dini na nitakuwa mke chini yako. Diva atakuwa Diva akiwa nje, lakini akisha kuja kwako nitakuwa mke mbele ya mume wangu. Sheikh Abdulrazak akamtag pale. Lakini unaambiwa bwana shehe kwanza anakuaga na kawaida ya kujibu posti za Diva, lakini ukija katika hii posti unaambiwa mpaka sasa hivi hakuna reply yoyote kutokea kwa Sheikh Abdulrazak ambayo ameweza kuijibu. Na kikubwa kinachonichekesha ni majibu ya watu katika hii post, yani comment za watu. Kuna mmoja anakuambia sasa unamwambia nani? Si umwambie huko chumbani, sina tuhusu nini? Na wewe mbona kama mshamba hivi? So watu hawajui ni kitu gani ambacho Diva anakipitia. Depression is real jamani, na ukiwa na depression unaweza kufanya kitu chochote mahali popote bila kujali chochote, na ndicho Diva ambacho anakipitia. So comments zimeendelea kumiminika, wengine wakiwa wanalaumu kwamba hili nalo dume gani lipo kimya tu, jike nalo linalopoka kila siku mitandaoni kukemea. No. So watu wanajaribu kutoa madukuduku yao, hawapendezwi na mwenendo wa mahusiano ya Diva na mume wake the way yanakwenda. Okay, so mwingine amecomment kwamba utakuja kuzinduka, ushapoteza muda, ushaliwa pesa sana, ushapoteza pesa nyingi mno. Humuoni Shilole kwa uchebe, zinduka ndugu yangu. Najua una mihemko ndo inayokutesa, ila kiukweli ulipo wewe ndo kichwa cha familia na unajituma kumvisha, kumlisha ili tu mfurahishe, akupende. Diva Abdul kaja kwako kwa ajili ya pesa tu na umaarufu. Siku ukikosa pesa utakuja kujuta. Hii message isave kabisa. Itakuja ama utakuja kuisoma. Ipo siku mwanaume mwenye mapenzi ya kweli anajulikana tu. So watu wengi hapa nafikiri unaweza kuona wana mtazamo gani juu ya haya mahusiano ya Diva. Lakini Diva pamoja na ushauri wote huu hajakoma, yani anaonekana kabisa kwamba amenasa na kutoka hawezi kabisa. Lakini baada ya hapo bwana, unaambiwa masaa 20 yaliyopita tena leo hii siku ya tarehe 27 Juni Monday ameposti tena. Yani ni namna gani ambavyo Diva hakomi. Safari hii ameandika kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba usingizi wa mtu aliye ndani ya ndoa ni afadhali mbele ya Mungu kuliko ibada afanyayo mtu asiyeoa usiku kucha na anayefunga saumu nyakati za mchana. Hii ni miongoni mwa hadithi alizotufundisha Mtume zinazonifanya kuendelea kuona umuhimu wa ndoa katika maisha ya kila mwanadamu. Kama wewe ni mwanamke kama mimi, I'm here to tell you, heshimu sana ndoa yako kwa sababu Mungu yupo katikati yenu, baina yako na mume wako. Na kama bado hujaolewa, your time is near. Good night my people. Kama utakuwa umeelewa, kama wewe utakuwa na utu uzima ndani yako, utakuwa umemuelewa sana Diva anachokimaanisha hapa. Yaani Diva hayuko tayari kabisa kuachana na ndoa ambayo imekuwa ikimtesa na kumnyanyasa kila siku, lakini ni heri abaki hapo ang'ang'ane, na sio kwa sababu ya hadithi za Mtume, lakini ni kwa sababu ya mapenzi yake ambavyo yanamshinda nguvu ndani yake. Ukisikiza kwa makini utaelewa Diva anasingizia hadithi za Mtume kwa sababu mume hayuko huyo tu, na ndio maana Waislamu wenzetu wameruhusiwa talaka. Mtu anaweza katalikiwa na akaolewa hata mara 10 mara ngapi huko, lakini apate tu right person. Lakini hapa Diva tunaona yeye ni mshauri wa mapenzi, mume wake mshauri wa mapenzi, lakini mapenzi yao yamewashinda kwa 100%. Sasa sijui wanawashauri vitu gani watu ama vijana ambao wanakwenda kwao kwa ajili ya kupata ushauri. Mimi sina la ziada, drop comment yako hapo niambie, je, Diva anastahili kuendelea kubaki kwenye hii ndoa na kuvumilia kama ambavyo tumekuwa tukishauriwa mara kwa mara kwamba ndoa yako ni jukumu lako wewe mwenyewe pamoja na akili yako? Ama Diva anatakiwa kufanya kitu gani ili kuweza kuescape haya manyanyaso na maisha ya shida ya ndoa anayoyapitia? Mimi sina la ziada, bye bye.